This morning,
Na nashukuru sana kipindi ambacho kimepita.
and I thank God for the session that has just gone.
Nataka kuhubiri Injili
I want to preach Christ,
kwa sababu katika kuhubiri Injili kuna injili mingi.
because in preaching Christ, there are so many preachings.
Kuna injili ya ukombozi,
The gospel of salvation, of the gospel of blessings,
kuna injili ya baraka na kuna injili ya toba
and there is a gospel of repentance,
na kuna injili ya mafundisho.
and there is a gospel of teaching.
Mimi nataka kuongea kuhusu injili ya toba.
So I want to talk about the gospel of repentance.
Asubuhi nimesikia mtumishi akinena kuhusu parting ways,
In the morning, I heard the preacher preaching about taking your way.
ya kwamba ndiposa Abraham afike katika hatima yake
For Abraham to reach to his destiny,
ilibidi waachane na Lutu.
it was a must that he had to leave Lot.
Na Lutu katika mawazo ya kibinadamu
And Lot, according to human understanding,
aliona ya kwamba katika sehemu za kando ya mto Yordan ndio mahali pazuri.
he saw it right to be around Jordan.
Kwa hivyo alijichagulia ile sehemu
So he chose that session
karibu na Sodoma na Gomora.
near Sodom and Gomorrah.
Akadhani kwamba ameachia Ibrahimu mahali pabaya.
And he thought that where he left for Abraham was bad.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kumbe Mungu alikuwa na lengo na kusudi.
God had a good plan.
Leo nataka kuongea kuhusu toba.
So today I want to talk about repentance.
Nadhani ndio tunaweza anza kunakili moja kwa moja.
So I think we can start noting one by one.
Nataka kuongea kuhusu Mwanzo 3
I'm talking about the book of Genesis chapter 3
kuanzia mstari wa 5.
from verse 5.
Na Biblia inasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbiliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitua katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mstari wa 7, wakafumbiliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapa ni pale tunaona dhambi ya kwanza katika maisha ya binadamu.
This is where we see the first sin in the life of a human being.
Na jinsi tulisoma katika mafundisho tukijifundisha kuhusu shetani,
The way we learned about the devil,
na tukapata ya kwamba shetani alijidhihirisha mwanzo katika bustani la Edeni,
and we found that the devil manifested himself in the Garden of Eden.
wakati alienda kudanganya Adamu na Hawa kwa ajili ya kula lile tunda.
When he went to deceive the man to eat the fruit.
Haleluya. Kwa hivyo nataka kuongea kuhusu dhambi
So I want to talk about sin and repentance.
na toba. Kwa hivyo toba inatoa mtu katika ile dhambi.
So repentance takes away someone from sin.
Kwa njia nyingine inatoa mtu katika ufungwa wa dhambi, alafu anawekwa huru.
In other words, it takes you from the captivity of sin and making you to be free.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anapotenda dhambi,
When somebody sins,
ile uhusiano wake na Mungu unakatika.
the relationship with God is destroyed.
Kwa hivyo ndiposa arudishe uhusiano mwema na Mungu,
So for him to come back to Christ, to God,
lazima atatubu.
He has to repent.
Anapotubu basi anarudisha uhusiano wake na Mungu.
As he repents, now he is restoring the relationship between him and God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo haijalishi wewe ni nani,
It doesn't mean whom you are.
hata uwe askofu,
Even if you are the bishop,
ndiposa utengeneze uhusiano mwema na Mungu,
for you to make right a relationship between you and God,
lazima utubu katika yale makosa ambayo umeyatenda.
you have to repent for the bad things you have done.
Haleluya.
Amen.
Lakini yule mtu ambaye amemjua Mungu
But that person who has known God
hayuko tayari kutubu,
is not ready to repent.
hayuko tayari kuenda katika magoti yake na kutubu.
He is not ready to kneel down and repent.
Tunaona hapa Adamu, Mungu mwenyewe anampatia mwelekeo
We see Adam, God himself give him instruction
ya kwamba kula kwenye miti zote
that eat every other fruit,
isipokuwa kwenye ule mti.
but only one.
Haleluya.
Amen.
Anasikia sauti ya Bwana
He listens to the voice of the Lord,
na anakubaliana na makubaliano na mwelekeo wa Mungu.
agrees with the direction that God gives him.
Punde sio punde
After a few moments,
anajipata katika lile dhambi
he finds himself in the sin after being taught.
baada ya kufundishwa. Lakini anapokumbuka kwamba alifundishwa,
But when he comes back and remember that he was taught,
ni nini linafanyika sasa?
what happens?
Ile dhambi inafanya naelewa kumbe kuna kitu nilifundishwa.
The sin makes him understand that there is something I was taught.
Anaanza kujirudia.
He comes back to his senses.
Lakini badala ya kutubu,
But instead of repenting,
tunapata Adamu anajificha sasa.
we find Adam hiding himself.
Hayuko tayari kutubu, hayuko tayari kumrudia Mungu ya kwamba haya ninayoyafanya, Bwana alinionya akanifundisha, lakini sasa badala ya kutubu, Ibrahimu anajificha, Adamu anajificha.
He is not ready to repent. He is not ready to go back to God. That the things I've done, God warned me and he taught me. But now, instead of repenting, Adam is hiding himself.
Tabia ya Mkristo ambaye ameokoka,
The behavior of a Christian who has been born again.
ameshajua ukweli, lakini kiburi na mtawala,
He has known the truth. But pride is taking charge.
uoga pia inaingia.
And also fear comes.
Hivi vitu viwili vinapopatikana pamoja,
These two things, when they come together,
yule mtu kumweleta katika njia ni shida.
to bring that person in the right way is a problem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alishajua ukweli ya kwamba hafai kula kwenye huo mti.
He had known the truth that he should not eat from that fruit.
Aliambiwa ya kwamba usherati ni dhambi
He was told that sin is bad, and he accepted.
na akakubaliana nayo. Aliambiwa ya kwamba wizi ni mbaya, uchawi ni mbaya, masengenyo ni dhambi, kiburi ni dhambi.
He was told stealing is bad, witchcraft is bad, gossip is bad, pride is bad.
Akasema amina.
And he said amen.
Anapojipata katika ile dhambi,
When he finds himself in the sin, he's not ready to repent.
hayuko tayari kutubu, anaanza kujificha.
He starts hiding himself.
Haleluya.
Amen.
Anapojificha,
As he hides, God is asking, Adam, Adam, where are you?
Bwana anauliza, Adamu, Adamu, uko wapi? Amen.
Amen.
Uko wapi?
Where are you?
Ni kwa nini Mungu anamuita?
Why is it that God is calling him?
Kwa nini Mungu anauliza uko wapi?
Why God is asking where he is?
Unadhani Mungu hakujua kwamba uko wapi?
You think God did not know where he is? He was seeing them.
Alikuwa anawaona, lakini alikuwa anajificha kutoka uweponi mwa Mungu
But he was hiding from the presence of God because of the sin.
kwa sababu ya ile dhambi. Ilikuwa inatenganisha uwepo wake na Mungu.
It was separating him and the presence of God.
Sasa anajiona kama mtenda dhambi,
Now he's seeing himself as a sinner,
lakini hayuko tayari kutubu.
but he's not ready to repent.
Sasa inabidi aendelee kujificha.
Now it means he will continue hiding himself.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kanisani leo, kwa wale wote ambao umeokoka, mtu atatenda dhambi, ako katikati yenu, lakini hayuko tayari kwa mtu yeyote kugusa dhambi yake,
In the church today, for everyone who is born again, somebody sins, he is between us. But he is not ready for someone to warn him.
lakini anataka kutembea na nyinyi.
But he wants to walk with you.
Haleluya.
Amen.
Unapoguzia uwizi,
As you talk about stealing,
unasikia anaanza kusema, unaanza kuniingilia
you hear him saying, you have started abusing me.
wewe, unasahau wewe ndio mkora sugu.
You are forgetting that you are the bad person.
Huyu ambaye ananihubiri leo
The one who is preaching today
Huyu ndio yule wa masengenyo,
is the one who gossips.
huyu ambaye anahubiri saa hii anakemea dhambi yangu, anajisahau na yeye mwenyewe, anasahau ya kwamba anafaa kutubu.
The one who is preaching now he is preaching against my sin. He's forgetting himself. He's forgetting that he's supposed to repent.
Haleluya.
Amen.
Inafanya Adamu anajificha.
It makes Adam hide.
Cha kunishangaza ni kitu moja, ile matunda aliyokula,
What amazes me is one, that the fruit that he ate, after eating it, is when he understood that he is naked.
baada ya kula ndiye akaelewa kumbe ako uchi. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kumbe dhambi
Sin,
inaanika mtu,
it makes somebody to be exposed.
anakuwa mtu ambaye hana thamana sasa.
You be somebody who is don't have value.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Dhambi inafanya unakuwa mtu mwingine ambaye sio wa muhimu sasa,
Sin makes you to be valueless
kwa sababu kila mtu anakuona kama wewe si kitu.
because everybody sees you as a useless person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha niwaulize swali.
Let me ask you,
Mtu ambaye anataka kupata ndoa,
somebody who wants to get married,
kati ya yule mwanamke ambaye anatembea uchi ama mwanaume ambaye anatembea uchi
between the person, both gender who walks naked,
na yule ambaye anajisitiri kwa mavazi mema,
and the one who covers himself with good clothes, whom will you go to?
utaendea mgani? Amen. Utatafuta mgani?
Whom will you go to?
Yule ambaye amevaa mavazi mema.
The one who has dressed well.
Utaacha huyu mwingine ukisema kwamba huyu hana thamana,
You will leave the other one and say, this one has no value.
huyu value yake ilishatumika na ikaisha,
The value has ceased. It has been used and it has been exhausted.
kwa sababu anapotembea kila mmoja anamuona,
Because as she walks, everyone is seeing him.
kila mmoja anaona uchi wake.
Everyone is seeing the nakedness.
Kwa hivyo ameshapewa majina,
Now he has been given names.
wengine watamuita kahaba,
Some will call him what? Prostitute.
lakini kwa sababu unataka kitu kizuri
But because you want a good thing,
utaendea yule ambaye amejisitiri.
you will go for that person who has covered himself.
Kwa hivyo Adamu alijiona kwamba yeye sio kitu,
So Adam saw himself as nothing.
lakini kwa sababu ya ile kiburi bado hayuko tayari kutubu.
But because of pride, he is still not ready to repent.
Bwana anamuuliza, ni nini imefanyika?
God is asking, what has happened?
Kwa nini umekula lile tunda?
Why have you eaten the fruit?
Bado analalamika.
He's still complaining.
Kiburi haiwezi mruhusu atubu.
Pride cannot allow him to repent.
Bwana ni Mungu uliyenipa,
God, the wife you have given unto me,
ndiye amenipatia lile tunda nikala.
yes, she has given me the fruit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana, mke uliyenipa.
Lord, the wife you have given unto me.
Haleluya.
Amen.
Lakini alipopokea mafundisho alikuwa na mke,
When he receives the teaching, did he have the wife?
na Mungu alipokuwa akimwongelesha alimwongelesha kama Adamu ama kama Adamu na mke wake.
And when God was speaking to him, did he speak to both of them or him himself?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Changamoto ambayo iko kanisani,
The problem that is in church,
unapata muumini anaingia katika dhambi
you find that a believer gets into sin and you hear him say,
na unasikia anasema after all sio mimi wa kwanza kufanya,
after all, it is not me, the first person.
hata mchungaji wangu alijipata katika hiyo dhambi.
Even the pastor found himself in sin.
Kwa hivyo kama ni kutubu, tutubu tu wote,
So if it is repenting, let us repent, all of us.
sitatubu peke yangu.
I'll not repent myself.
Kama ni kuangamia, taangamia na mchungaji.
If it is suffering, we will suffer, all of us.
Adamu analilia Mungu, anamlalamikia Mungu, Bwana, nimetenda kwa sababu ya mke uliyenipa,
Adam is crying to God. He's murmuring to God. God, I've done this because of the wife you gave to me.
nimepotea njia kwa sababu ya viongozi ambao wako kanisani.
I've missed the way because of the leaders you gave me in the church.
Anasahau ni mafundisho ya Bwana inasema nini.
He's forgetting what the Lord says.
Sasa anatembea kama kikundi,
Now he's walking in crowd.
tukianguka tuanguke wote.
When we fall, we fall over all of us.
Haleluya.
Amen.
Na tukiamka tuamke wote.
And when we rise, we arise, all of us.
And that's why tunasema
And that's why we say
ya kwamba katika Wokovu wa Kristo,
That in Christ, in the salvation,
wokovu inakuwa ni kibinafsi.
salvation is personal.
Kwa hivyo kama ni toba, we tubu kibinafsi.
And so if it is repenting, repent personally.
Haleluya.
Praise the Lord.
Usiangalie Steve useme ya kwamba hata Steve alijipata katika aina ya hii ukora
Don't look at Steve. Start saying that Steve, even himself, he found himself in it.
na sasa nakemewa katika ukora yangu.
And now he is now warning me against my sin.
Anajisahau.
He is forgetting about himself.
Mimi sitatubu, nitaendelea na kutenda, kwa sababu hao ndio wanatuongoza na wale ndio wanalitenda.
I will not repent. I'll continue doing it. Because it is those people who are leading us. And they're the ones doing it.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Adamu akawa analalamika,
Adam was complaining,
anaambia Mungu,
telling God,
mimi sina ubaya.
I don't have bad intention.
Mungu, hebu nitazame, mimi sijakosa, mimi sikuendea lile tunda, lakini ni mke uliyenipa.
God, see, I've not done wrong. I did not go for the fruit. But the wife you gave me,
Nilikuwa tu katika hali nzuri na nilikuwa nimetulia tu, lakini mke uliyenipa akaenda akachukua lile tunda.
I was in a good mood and I was still. But the wife you gave unto me went and take the fruit and was deceived by the devil.
Alidanganywa na shetani, akaniambia nikule.
Told me to eat.
Baada ya kula nimejipata niko uchi.
After eating, I found myself naked.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ya kwamba mke uliyeoa
That the wife you married yourself
ndiye amefanya umeanguka wokovu.
has made you to fall from salvation.
Unapata mtu alikuwa mtumishi,
You find somebody was a servant of God.
umempata amelewa mtaroni,
You find him a drunkard, saying,
anaanza kusema hii kulewa kwangu Bwana ni mke uliyenipa.
this my drunkenness. Lord, it is the wife you gave me.
Mimi nilikuwa tu mtumishi wako mzuri, lakini mke uliyenipa ndiye amefanya nimerudi katika ulevi.
I was your servant, a good person. But now the wife you gave unto me has made me to go back to drink.
Sio kupenda kwangu.
Not by my wish.
Hata hii usherati ambaye anafanya leo,
Even prostitution I'm doing.
Bwana, hata wewe unajua mimi sikuwa msherati,
Even Lord, you know that I was not like this.
lakini mke uliyenipa leo nafanya usherati.
But the wife you gave unto me, today I'm a prostitute.
Nani ananielewa?
Who is understanding me?
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba katika toba
That in repentance,
inahitaji wewe mwenyewe kujirudia
it is you to come and come back to your senses and understand yourself.
na kujielewa, sio masuala ya kikundi sasa.
It is not a matter of crowd.
Haleluya.
Amen.
Daudi anapogundua kwamba ametenda dhambi,
When David realizes that he has sinned,
hakutazama mtu mwingine,
he did not look at anybody else.
alijirudia, akasimama mbele za Bwana, akamlilia Bwana akasema ya kwamba kama kabla sikuwa nimetubu dhambi zangu,
He came back to his senses, stand before the Lord, cried to God and said, before I repent my sin,
mifupa yangu yalikuwa yanachakaa.
my bones were trembling.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Zaburi 32
Psalms 32.
utapata hiyo mstari ikiwa mahali pale.
You will find that scripture.
Daudi anasema kabla sijatubu
David says, before I repented,
maisha yangu ilikuwa kama si kitu.
my life was uncouth.
Baada ya kutenda dhambi, kumbe kuna kujirudia,
After sinning, there is going back to your senses, refusing pride.
kukataa kiburi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana nikasema ya kwamba mtu ambaye ni ngumu kumrekebisha
And that's why I said, somebody who is hard to change is the one who is born again, the one who has seen God, speaks to God, walks with God.
ni yule ambaye ameokoka, ambaye amemwona Mungu, anazungumza na Mungu, anatembea na Mungu, Mungu anamtumia.
God is using him.
Yule mtu kumrekebisha
That person, to change him is a hard task.
ni kazi ngumu sana. Hata kama ataanguka, hata kubali kama ameanguka, yuko chini, lakini kiburi inamwandama, kwa sababu anaweza kuongea kwa ndimi na anaweza kukuhubiria.
Even though he will fall, he will not accept that he has fallen. He is down. But pride is with him because he can speak in tongues and he can preach for you.
Ameanguka, yuko chini, lakini hayuko tayari kurekebishwa.
He has fallen, is down, but not ready to be transformed.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kiburi inatembea na yeye, kiburi haiwezi mwachia nafasi.
Pride is with him. Pride cannot allow him.
Kwa hivyo lazima ujielewe
So you have to understand yourself and refuse your mind.
na ukatae mawazo yako. Haleluya.
Amen.
Hata kama mlikuwa mnatembea kama kikundi
Even if you are walking as a crowd,
na ukajipata kwa dhambi pasipo kujua,
Found yourself in sin without knowing,
ama pengine mwenzako ndiye akakuingiza katika ile dhambi,
or your fellow has made you to fall into sin,
usiende mbele za Mungu aanze kusema,
don't go before the Lord and say,
Mungu, hata mimi unajua mimi sikuwa na makosa.
Lord, you know that I had no any problem.
Nilitembea na mtu fulani
I was walking with this person and found myself in sin.
nikajipata katika hiyo dhambi. Bwana, umejua sehemu yangu.
Lord, you know my portion.
Hapana, hiyo sio toba.
That is not repentance.
Enda mbele za Mungu, ambia Bwana, nimejipata katika hii dhambi.
Go before the Lord. Tell God, I found myself in sin.
Bwana, nimelitenda, lakini nimejielewa.
Lord, I've done it, but I've understood myself.
Bwana, nimerudi kwako, ninatubu dhambi na makosa.
Lord, I've come back to you. I repent my sin.
Bwana, nitakase,
Lord, cleanse me.
nifanye niwe wako tena.
Make me yours again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kutembea na majina ya watu
Not walking with the names of people.
kwamba asingekuwa mtu fulani singeanguka.
That if it were not that the other person, I could have not fallen.
Huyo mtu ambaye unamuita ndiye alikuokoa,
That person you are naming is the one who saved you,
ama huyo ndiye alikuahidi uzima wa milele.
or is the one who promised you eternal life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Injili ya toba inataka mtu ambaye yuko tayari kunyenyekea mbele za Mungu
Gospel of repentance needs somebody who is ready to humble himself before the Lord
na kujisahau
and forget about himself
na kusema kwamba Bwana, nimetenda
and say that, Lord, I've done it and I've come back.
na nimerudi, kwa kutaja dhambi.
And naming that sin,
Kutaja dhambi,
confessing the sin.
changamoto ya Wakristo,
The problem of the Christians, confessing the sin.
kutaja dhambi. Haleluya!
Amen.
Kutaja dhambi.
Confessing it.
Nani yuko tayari kutaja dhambi?
Who is ready to confess?
Ni nani?
Who?
Kusema ya kwamba Bwana, wiki iliyopita niliiba pesa ya mtu fulani.
Saying that, Lord, the last week, I stole someone's money.
Bwana, wiki iliyopita sikutenda haki kwa mtu fulani, lakini Bwana nimerudi.
Lord, last week, I didn't do right to someone. But Lord, I've come back.
Bwana, jana niliiba pesa ama nilifanya usherati.
Yesterday, I sold someone's money.
Bwana, unajua jana nilisengenya ndugu fulani
Lord, you know, yesterday I gossiped.
na nimekuja ninatubu.
I've come and I'm repenting.
Ni Mkristo mgani yuko tayari
Who is ready to speak?
kunena tu na kujisahau?
Confess and forget.
Ni nani yuko tayari?
Who is ready?
Lakini utapata Wakristo tunaenda mbinguni, akienda katika maombi ya toba,
You will find Christians, we are going to heaven. We go be repentance prayer.
Bwana natubu makosa yote yenye najua na yenye sijui,
Lord, I repent. Every problem, whatever I know and I don't know, Lord, cleanse me that I may be good, a new creature.
Bwana nitakase, nikuwe kiumbe kipya. Unastahili kuyataja.
You need to confess.
Kama ulidhulumu mtu,
If you did something bad to someone,
sema Bwana, nilidhulumu mtu,
Lord, I did not do well.
lakini Bwana nimekuja kwako, ninatubu.
Lord, I've come to you. I'm repenting.
Unatubu kwa ile kosa ambayo wewe mwenyewe unalijua
You are repenting for the sin that you know you've done, and you confess.
na unalitaja. Baada ya hapo ndio uanze kutubu kwa yale ambayo umetenda kwa kutokujua.
After that is when you start repenting for the ones you have done without knowing.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakristo waachane na unafiki
Many Christians, we need to leave the issue of hypocrisy,
ya kulalamika.
murmuring
Wanalalamikia Mungu
to God
ya kwamba hivi na hivi na hivi,
that is, it happened this way, this way.
ndio maana Bwana nimelitenda.
That's why I've done it.
Alafu unasema ya kwamba Bwana amenisamehe.
And then you say that the Lord has forgiven me.
Alafu unasikia Mkristo anasema
You hear someone saying,
ya kwamba hata Mungu mwenyewe anajua.
even God himself, he knows.
Bwana hajui?
You don't know.
Hapana. Mungu wetu ni Mungu mwenye haki.
God is a God of a just.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika kutubu
So in repentance,
lazima ukatae mawazo yako
you have to put your mind into captivity
na useme ya kwamba
and say,
Bwana, nilitenda maovu,
Lord, I did bad things.
ninatubu.
I repent.
Nilikosea mtu fulani, ninatubu.
I wronged someone. I repent.
Hatufai kutembea na majina ya watumishi.
We need not to walk with mentioning the names of the servant of God
ama wale ambao tunaishi nao katika nyumba zetu,
or those people we are living with,
wale ambao wanatuzunguka
those people who are around us, and murmuring and putting them into our mistakes.
na kulalamika na kuwawekea mizigo ya kwamba asingekuwa mtu fulani
That if it were not so and so,
mimi singejipata katika hiyo makosa.
I could have not found myself in this problem.
Inaleta vita kati yako na mwenzako
It brings quarreling between you and the other person.
ya kwamba wewe ndio umefanya,
That it is you who have done it.
wewe ndio umefanya.
You are the one who has done it.
Haleluya.
Amen.
Wakati Adamu anakula lile tunda,
When Adam was eating that fruit,
amemaliza, ameshajua ya kwamba yuko uchi,
he had finished. He had known that he is naked.
anaanza kujitengenezea mavazi ya matawi,
He starts making clothes using the leaves,
anajifunika akitoroka, akienda kujificha.
covering himself, running to hide.
Alafu Mungu anamuuliza, Adamu, Adamu, uko wapi?
Then God asked him, Adam, Adam, where are you?
Mungu alirudi akiwa ameshajua kwamba tayari ameshatenda dhambi.
God came back and knew that already he had sinned.
Wakati Bwana alikuwa anamuita, angesema Bwana, niko hapa
When God was calling him, he could have said, Lord, I'm here and I repent.
na ninatubu, nilikula lile tunda ambayo ulinikataza nisile,
I ate that fruit that you told me not to,
bila kushirikiana na mke wake,
without involving the wife,
bila kusema tulikula na mke wangu,
without saying that we ate it with my wife.
kusema tu ya kwamba Bwana, nimekula lile tunda,
Just saying that, Lord, I've eaten that fruit.
Bwana ninatubu.
Lord, I repent.
Hawangetupwa katika uwepo wa Bwana,
They could not be thrown away from the presence of God.
hawangeondolewa katika bustani la Edeni.
They could have not be chased away from the Garden of Eden.
Lakini ile roho ya kulalamika
But that spirit of complaining was in him.
ilimzidi, akaanza kulalamika akiambia Mungu ni ya kwamba hata nilikuwa tu sawa,
Started complaining, telling God that I was just okay, but it is the wife.
lakini ni mke. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa tu sawa, lakini kanisa ambayo niliingia ndani ndio nilijipata na mafundisho ambayo hayafai.
I was okay, but the church I joined, I found myself in the teachings that are wrong.
Viongozi ambao nilikuwa nao pale,
The leaders that we were with, my pastor,
mchungaji wangu ndiye amefanya nimefanya hiki na kile.
he has made me to do this and this.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ya kwamba askofu wa hii kanisa ndio nimepata anaoa wanawake watatu,
That the bishop of this church, I found him marrying many wives.
na mimi nilikuwa nimejua sifai kuoa wanawake wawili.
And for me, I knew that I need not to marry two wives.
Sasa mimi pia nimejiongeza watatu.
So I've added myself the third one.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Makosa sio mimi, ni yule askofu ambaye ananiongoza.
The problem is not me. It is the bishop who is leading me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unadhani siku ya hukumu
You think the day of a judgment, you will stand with the bishop.
utasimama na askofu ya kwamba ni wewe ndio ulifanya, wewe ndio ulifanya nikapata hawa wanawake watatu?
That it is you who did it. You are the one who made me to find three wives.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wakati Bwana anakufundisha, anakufundisha wewe kibinafsi,
When God is teaching you, He is teaching you personally.
jinsi ninavyofundisha mahali hapa.
The way He's teaching here,
Bwana anatutumia kupasha ujumbe wake.
God is using us to give information.
Unapopokea huo ujumbe, uipokee kibinafsi, msipokee kama kikundi.
As you receive the information, receive it personally. Make it personal.
Unapoichukua kibinafsi, kulifanyia kazi itakuwa rahisi.
As you take it personal, working it will be easy.
Lakini ukingoja fulani atende
But when you wait for somebody to do
na mtende kama kikundi, basi hiyo sio wokovu.
and do it as a crowd, then it is not salvation.
Hiyo sio wokovu.
That is not salvation.
Hiyo ni mambo mengine tofauti.
That is another thing else.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo katika toba tusiwe watu wa kulalamika.
So in repentance, we need not to be murmuring.
Ni kuenda tu mbele za Mungu na kumlilia Bwana jinsi Daudi alimlilia Mungu
Just going before the Lord, crying to God. The way David cried to God
baada ya kulala na mke wa Uria,
after sleeping with the wife to Uriah.
na Bwana anamwambia ya kwamba wewe sasa shida haitatoka mlangoni mwako, ama kisu,
And God tells him, now you, the sword will never come out of your house.
upanga hautatoka katika mlango wako.
Sword will not Come out of your home.
Na baada ya muda mfupi yule mtoto ambaye alipata na mke wa Uria anauawa.
And after a while, the child he got with the wife to Uriah was killed.
Anaanza kujirudia.
Came back to his senses.
Anasema ya kwamba wacha nimrudie Mungu.
He says, let me go back to God.
Hakusema ya kwamba ni wale wanajeshi ambao nilituma kumleta ndio walikosa.
He did not blame others and say that it is the armies that I sent.
Hakusema ya kwamba ni advisors wangu ndio wangenionya na hawakunionya.
He did not say that my advisors did not teach me.
Hakuambia Bwana hivyo.
He didn't say that.
Lakini aliambia Bwana, Bwana, kabla sijatubu dhambi zangu,
But he told God, Lord, before I repent my sin,
mifupa yangu yalikuwa yanachakaa
my bones were trembling
na nilikuwa najiona mimi sio kitu.
and I was seeing myself useless.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alirudia Bwana
Came back to God
na kutubu.
and repented.
Kweli Bwana alimrehemu.
Truly, God is a God of grace.
Inuka kwa miguu zako.
Rise up on your feet.